Poza mashine.
Mashine kidogo ipoze.
Mashine ya kuongea lazima uipoze.
Imepoza.
Kwa hiyo Mapinduzi tumeachiwa sisi, wengine yamewashinda huko, wamekwenda wamerudi majumbani kwao. Sasa ni jukumu letu Simba kuendelea kuifanya hii michuano ya Mapinduzi inazidi iendelee kunoga, iendelee kushamiri na iendelee kutaradadi. Kwanza tuwapongeze wale mashabiki ambao tangu tarehe 31 wako hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuisapoti Simba yao. Wameacha familia, wameacha shughuli zao, wamekuja hapa kuishangilia Simba tu. Haya ni mapenzi ya kiwango cha hali ya juu sana. Haya ni mapenzi yaliyopitiliza mapenzi yenyewe. Haya ni mapenzi ambayo huwezi kuyapima kwa viwango vya kawaida vya kibinadamu. Ni mapenzi makubwa mno. Imagine mtu ameacha kila kitu chake Dar es Salaam, yuko hapa kwa siku 13, siku 14 kwa ajili ya kusherehekea na Simba yake. Ni jambo kubwa kweli kweli. Na sisi kama Simba tunachotaka ni kuwapa zawadi wale ambao wako hapa visiwani Zanzibar, wasiondoke Dar es Salaam kurejea kwa unyonge kama mashabiki wengine walivyoondoka hapa. Wameondoka kwa aibu, wameondoka kwa fedheha. Tolabo Misso Misondo, Misso Misondo.
Tolangu. Misondo.
Wameondoka kwa fedheha, wameondoka kwa aibu, yani wameondoka kama wamefumaniwa hivi, wameondoka kwa wasiwasi wasiwasi. Simba Sports Club tunataka mashabiki wetu siku ya kuondoka hapa visiwani Zanzibar, wanaelekea Forodhani pale bandarini, wanajitanua namna hii, unamwambia mtu pisha hapo Simba Sports yapite, unaingia kwenye boti unapata heshima, yes, umechukua ubingwa. Unashuka Dar es Salaam pale tarehe 14 ile 15, unavimba vibaya mno, wale watu pale wanakupisha wewe mtu wa Simba.
Una kombe, una milioni 100, una medali.
Una kombe, una milioni, una kibunda cha milioni 100, una medali, afu una heshima kutoka SMZ. Yani unakuwa, yani mtu yote unamuona kama sio, umeelewa eh? Na unamuona mtu namna hii eh. Ndicho ambacho tunataka mashabiki, tunataka kuwapa hiyo furaha na hiyo heshima mashabiki wetu. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru, na kazi hatujamaliza. Kesho tarehe 10, tarehe 10. Hii nchi mbona
Wachezaji unao kaka.
nani huyo?
Ali.
Ally Salim. Tuendelee. Kesho kwenye nusu fainali yetu dhidi ya Singida Fountain Gate, tuwaite mashabiki wetu waje kwa wingi. Sisi ndio tumebaki na Mapinduzi. Sisi ndio tumebaki kutoa burudani hapa Mapinduzi. Tanzania nzima inatuangalia sisi tukitoa burudani. General.
General.
Hii nchi na watu. Lete maji hayo. Poza mashine.
Mashine kidogo ipoze.
Mashine ya kuongea lazima uipoze.
Imepoza.
Kwa hiyo Mapinduzi tumeachiwa sisi, wengine yamewashinda huko, wamekwenda wamerudi majumbani kwao. Sasa ni jukumu letu Simba kuendelea kuifanya hii michuano ya Mapinduzi inazidi iendelee kunoga, iendelee kushamiri na iendelee kutaradadi. Kwa mashabiki wa Simba imeanguka, kesho waje kwa wingi uwanjani, waje kuishangilia timu yao, waje kuwapa sapoti wachezaji wao, tuje tuipeleke Simba yetu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kesho hakuna mwana Simba kutoka Wete, kutoka Bububu, kutoka Pemba, kutoka Shamba, kutoka Paje, kutoka Makunduchi, kutoka Kizimkazi, wote waje Amani kuja kuiona Simba yao. Mechi ni saa 2 na dakika 15. Umesha sali sala ya Isha, umesha kula, umeshiba, unakuja uwanjani, unakuja kumuona mnyama anaitafuta nusu fainali. Kesho uwanja wa Amani unapaswa kujaa, yani isibaki nafasi hata moja wazi. Mashabiki wa Simba tuje kwa wingi uwanjani siku ya kesho insha Allah.